Tano, lakini mmepiga mbili, zote zimekuwa za mbinde mbinde.
Sisi wenyewe hatujasema kama ni timu ndogo. Kuna watu wenye wamesema kama ni timu ndogo, na kuna watu wametupatia pressure kwa ajili ya Marumo. Wana spidi, wana striker na magoli kama Mayele.
Lakini spidi umeonekana ile.
Spidi gani sasa? Wewe kwa Yanga utaelekea spidi. Sisi tuna watu maspidi. Sisi tuna watu wenye na pale Msonda hajaingia. Morrison amemwona. Faridi Musa bado. Sijui unanielewa? Sasa wewe unafikiriaje? Yanga kubwa sana, timu ya wananchi, rais wetu RC, viongozi wetu wote, wale waliosema kama mtoweza ni uongo. Daima mbele nyuma mwiko, Yanga ni namba 1 kote. Mabingwa, mabingwa, machampion, machampion. Piga makofi bwana. Inapatikana YouTube, Jimmy Manzaka, Yanga champion. Ale mabito wote, mabingwa, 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 machampion, machampion. Haya.
Mechi ya kwanza hapa inaisha, tunaenda South Africa. Unaiona wapi Yanga?
Yanga naiona mbali sana. Yanga naiona kuleta kombe hapa kwa sababu hatuna mtu mwenye anaweza kutupatia panic fulani. Sisi hatuna mtu wa kutupanikisha baba. Juu hata klabu bingwa walikuwa wanaogopa Yanga. Ukiniuliza kwa nini walimuogopa Yanga klabu bingwa, Simba amecheza huko, amefika hatua fulani. Yeyote alikuwa anacheza na Simba lazima aulize kwenye ligi ya kwao nani anaongoza. Sijui unanielewa? Wakishauliza nani anaongoza inatokea nani? Yanga. Sasa ile Yanga naye ni nani? Yanga si nani? Yanga sasa ndio mwenye anaongoza ligi na ndio anachukua, anaongoza ligi na anachukua kombe. Sasa ogopa Wydad, Raja Casablanca, sijui ile Mamelodi, wote walikuwa wanatuogopa sisi. Simba haingechukua chochote kwa sababu Simba alijiroga hapa siku ya Simba Day, alikuja na jeneza ndani ya uwanja, na ile kuja na jeneza umejizika mwenyewe. Usimchukulie Mungu shangazi yako ama mjomba wako. Never. Yeah.
Okay. Changa.
Shukrani sana.